Na mnatokea Arusha siku ya leo, aliyekuwa mgombea wa ujumbe wa serikali ya mtaa wa Mnara wa Voda jijini Arusha kwa tiketi ya Chadema kabla chama hicho kujitoa, Sirili Homary amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake eneo la Mnara wa Voda, huku kidaiwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni siku 3 zilizokwisha kupita. Akizungumza na tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Jonathan Shana alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kifo hicho kina muda wa siku 3 tangu kimetokea. Kamishna amesema kuwa mwili wa marehemu Homary umekutwa ndani ya nyumba yake katika eneo la Mnara wa Voda, huku funguo ikiwa ndani na tayari akiwa amefariki dunia. Bado tunachunguza na tutatoa taarifa, kwa maana mtu amekutwa ndani na funguo ikiwa ndani, inawezekana pia amejidhuru mwenyewe kutokana na labda msongo wa mawazo, amesema Kamanda Shana. Aidha alisema wako wanasiasa wanaleta uchochezi juu ya kifo hicho na maendeleo yakiendelea watachukulia hatua kali za kisheria. Kamanda amesema naomba wape muda vyombo rasmi vya uchunguzi ufanye kazi yake, huku akiwakaripia vikali wanasiasa ambao watamani kuchukia msiba huo kwa juhudi zao za kisiasa kuwa atawachukulia sheria kali inayohitajika. Mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chadema Godbless Lema amesema jambo hilo ni la kikatili na kuhuzunisha, na kwamba amezungumza na kamanda wa polisi ambaye mwambie watu kadhaa wanashikiliwa kuhojiwa juu ya mauaji hayo. Kutoka huko mkoani Arusha, Komi 7, this is Us Media.